Wema, naona umefurahi sana.
Asalamu alaykum kwanza.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu kwani dini gani?
Eh?
Bwana achana nao, hawajasoma Qur'ani hao.
Hawajasoma eh? Tuanzie hapa bwana. Jumamosi kulikuwa na mwendelezo kwa kufunga dimba la michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Lihali Jumapili vile vile ngoma iliendelea pia kwa mnyama Simba.
Ndio.
Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nakubali.
Young Africans sale, mnyama Simba Sports Club anaondoka na alama tatu.
Nakubali. Nakubali.
Tuanzie hapa. Mlifeli wapi mzee wangu kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kuondoka au kutokuondoka?
Kuondoka
Kuondoka vipi? Hatujapata alama tatu sisi.
ndo mlifeli wapi? Mkashindwa kuzichukua hizo alama tatu.
Aha. Aha. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa napendaga kukaa hivi.
Ah, unanyoka.
Ehe, tulicholima ndicho tulichovuna.
Eh?
Viongozi wanajua tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo wanayanga wasishangae wala viongozi wasishangae. Unacholima ndicho unachovuna. Tumeharibu kwenye shamba, hatujaweka mbolea, matokeo yake mazao hayakuwepo.
Mmefanyaje?
Tumeharibu wakati tunalima shamba, ufuta una kawaida yake, unapulizia kwanza majani, alafu unalima, alafu baadaye ndo unapanda.
Eh.
Kwa hiyo tumekosea mwanzoni, huwezi kupata ufuta.
Mlikosea kwa nani na nani mpaka mkasema mmekosea mwanzo?
Tumepigwa mechi moja, tukaenda tukapigwa tena mechi ya pili, tunakuja kuibuka too late, tushapoteza pointi 6 nyingi. Umeona?
Gusa achia.
Ndio imeishia pale. Sasa nikwambie imeenda wapi?
Eh?
Nikwambie imeenda wapi?
Watu walikuwa wanatarajia gusa achia twende kwao.
Ndio nikwambie, unataka nikwambie imeenda wapi? Gusa achia, imeachia, imeishia pale. Taifa.
Sasa kama imeishia pale, nini maana gusa achia sasa kama ni hivi?
Kwa nini maana kushika maiki hivi vitonge maana yake nini?
Yes, umesema gusa achia.
Utaviacha au utakwenda navyo nyumbani?
Gusa achia twende kwao.
Ndio nakwambia hivi, utaviacha au utaenda navyo nyumbani kwako?
Ilikuwa na maana gani gusa achia twende kwao?
Nakuuliza hivi vitonge utaviacha au utakwenda navyo nyumbani kwako?
Hivi ndio ndivyo nyumbani.
Itafikia muda?
Nitalala navyo.
Ah, subutu.
Ya tunataka nijibu hapo, gusa achia ina maana gani?
Usizungumze. Huo ni mfumo. Huo ni mfumo, kila mtu anakuja na mfumo wake.
Ndio.
Umesikia hao nakwambia ubaya ubwela. Maana yake nini?
Wamefuzu sasa.
Maana yake nini nakuuliza?
Ubaya ubwela, ubaya unarudi.
Ubaya unarudi ndo nini sasa?
Au
Mzee Chembela, tuingie hili hapa.
Niulizeni swali lenye maana.
Mwalimu amefeli wapi haswa mkimwangalia katika kikosi ambacho alikipanga kwa ajili ya kwenda kuanza dhidi ya MC Alger? Wapi alifeli?
Mimi nasema amefeli hakutaka matokeo. Kwa sababu unapotaka matokeo ushawaona wachezaji wako wote wako vipi na wachezaji gani wanatoa kwamba munkari wa kupenda kwenye goli. Umeona? Kwa sababu ninachokwambia hivyo nakwambia kwa sababu gani? Pale juzi ile alikuwa anakabwa mtu mmoja.
Eh?
Kwenye timu huwezi kumkaba mtu mmoja akafanya kweli. Lakini kama kuna watu watatu au wanne, umeona hiyo? Ukikaba huyu huyu anakwenda, ukikaba huyu yule anakwenda. Lakini juu Jumamosi ile kakabwa Aziz Ki amemaliza na watu watatu mpaka mechi inaisha. Na wakati wewe unataka matokeo 45 za kwanza lazima uweke watu wenye uhakika. Mimi unajua kuna kitu kimoja mimi nakiongea, kama Yanga watakasirika wakasirike. Mimi nilisema Simba hii huko mbele wakija wakielewana itasumbua. Huko mbele wakielewana watasumbua, kwa sababu kwanza wanakaba, wanatafuta mpira, wako wanaelewana, wanapeana pasi. Lakini sisi Dar es Salaam Afrika kila mtu anataka kufunga aonekane tutashindaje.
Hapo naizungumzia Simba ya ubaya ubwela.
Simba hii ndio ilikwenda kwa Waarabu wenzao. Umeona hiyo? Mimi nikaulizwa, mimi nikasema hivi.
Tuko live asubuhi hii ambapo mjadala mkubwa ni kuhusiana na kauli ya kocha wa klabu ya Young Africans. Ndio kauli ambayo imekuwa gumzo sana kwenye vituo vya radio, mitandao ya kijamii na kwenye vijiwe mbalimbali vya soka. Ni baada tu ya klabu ya Yanga wenyewe kuishia hatua ya makundi. Hatuwezi kusema wameondoshwa, ni kwa sababu wao walishindwa wenyewe kwenye dimba la Benjamin Mkapa kupata matokeo na wakawa wameishia hapo. Lakini kwenye press baada ya mechi kumalizika, kocha aliulizwa sababu za yeye kuferi, akasema moja kati ya sababu kubwa ni udhaifu wa ligi yetu. Akasema ligi ya Tanzania ina tofauti mkubwa sana na ligi, akatolea mfano wa ligi kama za nchi ya Algeria.
Akatolea mfano wa ligi ya South Africa na baadhi ya nchi ambazo alizitaja kocha Sead Ramovic, akasema udhaifu wa ligi ya Tanzania imechangia kwa kiasi Yanga kufeli ama kushindwa kufuzu, kutoboa kutoka makundi kwenda robo finali. Ilipekea mpaka akapigiwa mkurugenzi wa soka wa TFF, namzungumzia Oscar Milambo, akaulizwa kauli ya kocha Sead Ramovic kama itakuwa ina mashiko, lakini hata baadhi ya walimu ikiwemo Mwalimu Juma Mgunda naye pia aliulizwa atoe maoni yake baada ya kauli ya kocha wa Yanga. Kila mmoja alitoa maoni yake tofauti tofauti. Sasa imepokelewa kwa hisia tofauti. Wapo ambao wanamuelewa Sead Ramovic kwa kauli yake, lakini inahitaji ufafanuzi sana. Sasa sisi tuko station hapa. Hii ni Kajenjere TV, mimi nakukaribisha, tuko live na uambatane na sisi.
Kuongoza kundi vile vile, wala haina ubishi. Namna ya upambanaji unaona. Safari anaenda Simba ugenini anapata pointi 4, sio jambo la kawaida. Constantine wametufunga goli 2-1, tumewakaribisha Benjamin Mkapa, wamekupa 2-0. Sawa. Tumeenda Angola, tumepambana goli la mapema ambalo linavunja nguvu ya mtu, lakini watu walipambana karudi mchezoni, wamerudisha ile goli, tumeondoka na pointi 1. Pointi 4 ugenini sio jambo dogo. Yaani tena unaenda kupata mpaka kwenye ardhi ya Waarabu. Kwa namna upambanaji wa Simba, hata tungekuwa na hao tulikuwa tunapata pointi. Yeah, tulikuwa tunachukua.
Wao wanachokidai ya kwamba ingekuwa ndo katika hatua ile ya makundi alafu Simba anamalizana na Young Africans, zile goli 5 zingejirudia.
Kuhusu wao kucheza wanajua kila siku kuna watu maisha mjini yashakuwa magumu. Yule mtoto mjini yuko wapi? Wao swala la kuzungumzia mpira wa nyumbani, ndio maana sisi tunawaambia wao huku nyumbani inaonekana kuna kitu ambacho wamekitengeneza ambacho hakiko sawa, lakini mwisho wa siku kinawaharibia, kwa sababu muda wa siku wanaongea watu juu ya udhamini wa timu zaidi ya 8. Unapoweka udhamini ndani ya timu 8, kama mtu unamdhamini hawezi kuweka bato na wewe. Zile timu ambazo wameweka udhamini GSM zinaweka bato na Simba tu, akicheza na Yanga haonyeshi bato. Kwa muda mwingine hawapati kipimo sahihi ambacho kinawasaidia kimataifa. Wao wanaona wanatengeneza lamana kwamba wanasupport baadhi ya vilabu, lakini wanajiweka kuwa dhaifu wao. Simba anakutana na mechi bato, kakutana na Singida Black Star, kipimo kabla hatujaenda kwenye shirikisho ni kipimo tosha kuona kwamba utimamu wa wachezaji ukoje. Lakini unapotengeneza timu unataka kupewa favor, unajiharibia mwenyewe. Kwa namna ilivyo sisi tunapambana. Kama wanasema nyumbani watufunga, acha watufunge, lakini sisi stage ya kimataifa tunaenda kupambana na kuiweka huko. Wanawekea watu maisha magumu. Kayoko sasa hivi amekuwa dili mjini haonekani. Ni wao wameharibu, hataki mpira ucheze kwenye pichi. Wanajaribu kuweka mambo ya janja janja. Kama wataendana na janja janja wanaweza wakashinda, lakini kuweka kwenye pichi dakika 90 hawatoboi. Hawatoboi.
Gusa achia bado inazidi kuwalipa wanadai.
Gusa achia hawamo. Gusa achia hawamo. Yaani sasa hivi wanajiandaa na kombe la Azam Mwanza. Mabilioni yao wanaolipa kina Aziz Ki kina Chama wanaenda kugombea kombe la Azam. Huku kwenye michuano yenye hela hawamo. Hawamo.
Naenda kucheza dhidi ya Koplo.
Wanaenda kucheza na Koplo kombe la Azam Federation. Na sio malengo hayo. Wewe umlete Chama, umlipe Dube, umlete Dube, umlete Chama, una Aziz Ki. Aziz Ki kabaki kwa ajili ya kucheza na Koplo. Aziz Ki wamembakisha ili acheze na Koplo.
Sasa ndio michuano ambapo ipo.
Sasa kama huwezi kukutana na kina Ali Ali, huwezi kukutana na nani, itakusaidia nini? Mimi niseme tu bwana, siwe na maneno mengi, wasipite kona nyingi. Ukweli ni kwamba hawamo, wajipange mwakani. Hili limeisha.
Umesikia kwamba wameanza kulaumiana, mara wengine Dube, mara wengine kocha, wengine mara Ki, mara Chama. Umesikia hiyo?
Nimesikia na bado milio haijatoka. Yaani milio bado. Mimi nishasema toka mapema, na milio watakuja kuitoa Yanga bado haijatoka. Hiyo kama ndio milio imeanza kusikika bado sindano haijachanganya. Watatoa milio yote tu, maana yote waliokuwa wanaongea uongo watarudi kwenye seli, wataungana na Dosa, wataonekana Dosa aliongea kitu cha maana.
Kwa kumalizia, labda ukikutana na shabiki wa Yanga kama hapa mzee wangu Chembela, ana afya kiasi gani?
Ni kuendelea kuwalinda, kuendelea kuwa nao karibu, maana wazee bado tunawahitaji, usije tukamkosa. Hapa mwenyewe Chembela nao mimi namgadi hapa kidogo toka asubuhi niko naye jirani. Maana anaweza akafanya jambo baya hapa akagongwa hata na gari nikamkosa mzee wangu. Ni kuwa nao karibu tu, tuendelee kuwa ni Watanzania wenzetu, yani wenzetu. Kwa hiyo tuwalinde, tuwaendeleze na maombi, tuendelee kuwafariji, kitaji maji mnunulie. Na siku ya shangaa hata supu hawanywi. Si imeishia wapi ile supu ya vibudu? Au vibudu havipatikani sasa hivi?
Haipo mjini.
Hawapo. Hawamo, hata kunywa supu hawana hamu. Hao wenyewe nambembeleza mzee wangu akanywa hata supu toka asubuhi hataki kula. Bibi kanipigia simu toka jana hajala, hata leo yenyewe hajala. Kwa hiyo tuonao karibu, tuwaendeleze maombi, tuwabembeleze. Wala hata chakula tuendelee kuishi nao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Chembela, sogea.